Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Naomba msamaha kwa sababu jana sikuwa kwa studio, sikuonekana katika platform yetu ya Omokenya TV. Vile hali ilivyokuwa kidogo kulikuwa na changamoto, lakini sasa nimerudi na ninawakaribisha ili tuendelee kufahamishana yale ambayo yanaendelea. Hatimaye Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM, Gladys Wanga kiongozi ama mwenyekiti wa kitaifa haswa katika chama cha ODM wamejiondoa katika serikali jumuishi. Kivipi? Nitakuonyesha vile hali ilivyo baada ya ndoa hii kati ya ODM na Ruto kukatishwa ghafla. Siku ya Alhamisi ODM ilikuwa na kikao Central Committee na wakapitisha resolutions yale ambayo wanaenda kuangazia kama chama, na yule ambaye aliweza kusoma yale ambayo wamepitisha sio mwingine ni kaimu katibu mkuu wa chama Catherine Omanyo. Na wakati walizungumzia vyombo vya habari na Oburu Odinga walikuwa pale, akina gavana wa Kisii Paul Simba Arati ambaye ni deputy party leader walikuwa pale na viongozi wengine. Sasa wamesema hivi, ndio ni kuonyesha vile wameweza kujiondoa kwa serikali jumuishi. Number 1, wamesema ya kwamba nitaweka sauti hiyo ili tuweze kusikia yale ambayo wameweza kupitisha kama chama, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tumsikize Catherine Omanyo, amezungumza kwa lugha ya Kizungu lakini nitakuwa na tafsiri tu ili tuweze kuelewa sisi wote kwa pamoja. Tumsikize Catherine Omanyo.
Our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern, UDA party. The Central Committee noted with concern the goings-on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. We demand respect from the UDA party. Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects. We embark on a vigorous and rigorous exercise to popularize and strengthen our party in all parts of the country. As part of the activation program, we shall be embarking on countrywide tours for a series of youth conventions.
Sauti hiyo ni ya Catherine Omanyo, alisoma yale ambayo wamepitisha kama chama cha ODM. Number 1 akasema we demand. We demand. Unajua when somebody says he or she is demanding, hiyo ni kutoa amri. They are not requesting, yani hawaombi, wanaamrisha. We demand respect from UDA political party, yani tunahitaji, tunataka, wanatoa amri kwamba UDA ya Ruto iwaheshimu. Halafu wamegeuka, wameambia serikali kushughulikia mambo ya bei ya mafuta humu nchini kwa sababu Wakenya wanapitia changamoto. Halafu wakasema mambo ya matusi hapa na pale hawataki, kisha baadaye wakasema sasa wamefungulia, wataanzisha mikutano mbalimbali humu nchini kuhakikisha ya kwamba they are going to popularize their political party. Wameona wamezama sasa, wameamuka kutoka usingizi ambao walikuwa ndani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini ODM inaonya UDA na kutishia kupewa heshima? Point number 1. ODM has realized that the current president, William Ruto, is politically manipulating ODM. Sasa wamegundua kwamba licha ya kuwa katika serikali jumuishi, wamegundua Ruto ameanzisha njama ya kuwacheza kisiasa. Kivipi? Ni kuonyeshe. Wakati Ruto alikuwa na ziara zake rasmi za maendeleo hapa na pale katika eneo la Nyanza Kusini, alienda kule Kisumu, Homa Bay, Migori hapo, kaenda pale Siaya. Unapotazama umati wa watu ambao uliweza kuhudhuria mikutano ile ya Rais William Ruto, a half walikuwa wamevalia t-shirt za UDA na kofia, a half walikuwa wamevalia t-shirt za ODM na kofia. Kumaanisha ameingia kwa jikoni, ameondoa mambo ya orange vile kunastahili kuwa, sasa ameingia kwa fujo. Sasa UDA imeingia kwa ngome zile za ODM. Ndio maana wanasema we are demanding respect, wanataka heshima yao. Hii mambo mnatuambia hapa na pale hatutaki. Sasa wameamuka, wataanzisha kufanya mikutano hapa na pale kuhakikisha kwamba wamerudisha heshima na nguvu za chama cha ODM. Number 2, kwa nini ODM inaonya UDA na kupitisha ama kutishia kupewa heshima yao? Number 2, zoning factor. Unajua umeona Gladys Wanga vile amekuwa akitoa msisitizo na akina Junet Mohamed na akina hawa wengine sijui, wanasema ya kwamba ngome zao za kisiasa katika uchaguzi ujao wa 2027 lazima liwe liwalo, liwalo na liwe, UDA isije ikasimamisha wawaniaji katika ngome zile zao. Lakini Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA alisema kama mko na nguvu tukutane kwa uwanja. Mambo ya zoning eti kwamba hii ni ngome yenu, UDA ijiondoe iwezi kusimamisha, haiwezekani. Msije mkasema ni mimi. Tumsikize Omar Hassan, katibu mkuu wa chama cha UDA.
ODM wanasema pwani ni ngome yao, waachiwe wao. Sisi twawaambia pwani ni ngome ya raia wa pwani, tuache timenyane. Maeneo mengi ya pwani ikiwemo Kwale, ikiwemo Mombasa, ikiwemo Kilifi, ikiwemo Tana River, ikiwemo Taita Taveta, ikiwemo Lamu. Sasa ushawishi mkubwa ni kwa kile chama cha UDA. Na kwa hivyo sisi tumewaambia wafuasi wetu, na wanasema wao wanajua hata wengine wetu tukiwachwa tung'ang'anie viti hatuwezi kuwashinda ndani ya maeneo yao ya ODM. Kama nyinyi muko na ujasiri wa aina hiyo na muko na confidence ya aina hiyo, iko shida gani sisi tuingie katika viti kama mlivyosema mtushinde? Kama hapa ni ngome yako, kama wewe unaweza na kuminyana kwamba hii ni ngome ambayo imejizatiti, si wewe uende ulete kura zako nyingi na sisi tulete zetu kidogo, iko shida gani? Lakini nawahakikishia hata katika utafiti ambao umefanywa katika na wataalam huru, maeneo mengi ya pwani sasa yamependuka, yamekuwa manjano, ni yellow.
Sasa ODM imegundua wameanza kuchezwa. Hamna heshima, kwa sababu lazima tuheshimiane. Muheshimu ngome hizi. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, nitaleta uchanganuzi mwingine hapo. Nimeona Edwin Sifuna akiwashambulia akina ODM. Kama mko na nguvu, nyinyi ndio mmeweza kuharibu chama cha ODM. Zamani wakati Raila Odinga alikuwa, wakati tulikuwa na msimamo, hatukuwa tunaogopa chama chochote cha kisiasa kusimamisha mwaniaji. Mbona sasa hivi mnaitisha mambo ya zoning? Kumaanisha mumeweza kukandamiza, mumeweza kuzika chama cha ODM katika kaburi la sahau kisiasa. Kwa hivyo amkeni, hawa watu watajiunga Na Edwin Sifuna. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.